Tanzania, mindsetting zetu lazima tubadilike. Bila uchumi imara hatuwezi kujitegemea. Ili tujitegemee lazima tuwe na uchumi imara. Uchumi imara unahitaji diplomasia kusimamia maslahi ya taifa. Tusiogope miradi mikubwa, tusijikamulie ndimu sisi wenyewe kwa wenyewe. Kuna mradi mkubwa wa Tanzania tunakwenda kupigwa, tunakwenda kupigwa. Hatuwezi kupigwa kama tutakuwa na watu watakaosimamia maslahi imara ya nchi yetu, nao tunao. Hatuwezi kukwepa kushirikiana na wawekezaji wa nje ili kujenga uchumi wetu. Wao wapate chao na sisi tupate zaidi chetu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kuna miradi mikubwa ilikwama kwa taarifa za uongo tu. Mfano mdogo, mradi wa Bagamoyo. Ukichunguza ukweli wa mradi wa Bagamoyo, mheshimiwa mgeni rasmi, hata ile awamu ya kudiscuss maslahi ya nchi hawakufikia kwenye hatua hiyo. Hasa mtu anasema tu mitaani miaka 100 tunapigwa, tunapigwa hatuna ajira. Tunapigwa vijana wa university wanazunguka mitaani. Tunapigwa. We have to take this matter very seriously. Kwa lazima sisi kama kamati hii ambayo ina cross cut mambo mengi kusimamia diplomasia ya uchumi, kuwa na negotiator wazuri wa kuweza kusimamia maslahi mapana ya taifa letu. Kamati ya NUU kwa mwaka huu inabadilika kutoka kusimamia budget au kupitisha budget za wizara. Kamati ya NUU sasa inakwenda kufanya kazi ya kusimamia masuala mapana ya taifa zima. Kwenye kilimo tumo, kwenye maji tumo, kwenye mazao tumo, kwenye ulinzi tumo, kwenye michezo tumo. Ndiyo kazi ya kamati. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana mgeni rasmi, lakini kikubwa lingine, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ongezeni maafisa biashara kwenye balozi zetu. Kama kuna changamoto, fungueni trade centers, shirikianeni na private sector, tuwe na vituo vya biashara nje za nchi. Kuna nchi zingine hawana ubalozi isipokuwa wana vituo vya biashara. Mabalozi wetu wasio kwenda kule kukaa kungoja tu functions na kualikwa kwenye mialiko, waangaikie, tuwaone kwenye mitandao, tuwaone kwenye social media, wanaibrand Tanzania. Haigharimu chochote. Kuna watu na madarasa kwenye mitandao, na wao waanze kubrand Tanzania kwenye mitandao. Mheshimiwa Rais ameshaanza na sisi tufate nyayo zake. Tunataka kuona mabadiliko haya. Mabalozi wote na makansela wote ambao wako nje ya nchi wanaanza kuibrand Tanzania kwa kutumia social media. Haihitaji budget, haihitaji gharama yoyote, haihitaji kukodi ukumbi, wala haihitaji kuwa unakaa ofisini kwako unazungumzia mema ya Tanzania. Namna anavyoshughulikia masuala mbalimbali ya kitaifa, namna anavyosimamia branding ya Tanzania na azma yake ya kutaka Tanzania tufike sasa uchumi wakati wa level ya juu. Mungu amuongoze na sisi tuko nyuma yake kumsaidia, kumfanya na yeye aweze kutekeleza majukumu yake kwa urahisi, lakini kwa ushirikiano mkubwa kati ya bunge na